Karibu Shafii TV Online. Ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Ebana, inakuwaje? I hope uko poa na unaendelea kuenjoy kila video mpya ambayo tunaidropisha on time. Ebana, kazi yetu kubwa ni kukuletea uchambuzi wa kila video mpya ambayo ina make headlines, lakini this time tumekuletea bonge moja la updates ambayo imedropishwa ama imeupdatiwa masaa kadhaa yaliyopita kutoka kwa msanii Aslay, msanii ambaye amesainiwa katika record label ya Rockstar. Ebana, tunafahamu kwamba Aslay ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa katika industry na kuna kipindi alikuwa amekaa kimya kwa muda mrefu na hatimaye akasainiwa katika record label kubwa kabisa ya Rockstar na kwa sasa yuko under Rockstar. Ebana, baada ya msanii Aslay kusainiwa katika record label ya Rockstar hakuchelewa akadropisha track mbili. Track ya kwanza ni Follow Me ambayo alimshirikisha msanii Harmonize ama unaweza kumuita Konde Boy Jeshi CEO kutokea katika record label ya Konde Gang, lakini track nyingine ni track ya Moza ambayo alikuwa yuko mwenyewe. Lakini kwa sasa msanii Aslay ameahidi kudropisha bonge moja la dude ambalo linafahamika kwa jina la Inauma ambalo litadropishwa siku ya tarehe 27 mwezi wa kwanza 2023. Of course tunafahamu kwamba Aslay ni moja kati ya wasanii wakubwa na ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa katika industry, lakini na hili dude ambalo linakuja this time, of course anasema litakuwa bonge moja la dude. Kupitia Instagram page yake msanii Aslay ameweza kuposti cover ya wimbo wake mpya wa Inauma. Of course utakuwa unaicheki, na kwenye hiyo cover kuna caption, yani kuna maneno ambayo yanasomeka kama ifuatavyo: tuna siku tatu toka tumeachana, tayari ameshapata bwana. Of course ni cover ambayo inamuonesha kama kuna mshikaji ambaye kama vile yuko na manzi wa Aslay ambaye tayari walishachana, lakini kwenye hiyo caption baada ya kuposti hiyo cover ameandika Yara we inauma, yara we inauma. Of course ni ngoma ya usaliti by the way, kwa kuwa tumecheki cover, lakini pia tumeona caption ambayo ameweza kuiposti msanii Aslay. Ni wimbo fulani hivi ambao Aslay atakuwa amelia sana baada ya kuachwa, na imepita siku tatu yule mpenzi wake akaposti bebe mpya. Ebana, ni noma sana. Ebana, kubwa ni kukujuza tu kuhusiana na ujio wa wimbo mpya wa Inauma tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka huu 2023 kutoka kwa msanii Aslay, mmoja kati ya wasanii ambao tayari wanapatikana katika record label ya Rockstar. So kama wewe ni team Aslay, basi kaa attention siku ya tarehe 27 mwaka huu 2023 mwezi huu wa kwanza. Kubwa ni kukujuza kuhusiana na ujio mpya wa ngoma na uweze kutulia kabisa na kusubiri hiyo track, kwani moja kati ya vitu vikubwa ambavyo ameviomba pia Aslay ni support akiwa katika record label ya Rockstar. Lakini kama una chochote ambacho ungependa kumshauri msanii Aslay, lakini kama una chochote ambacho pia ungependa kumshauri kuhusiana na ujio wa wimbo wake mpya siku ya tarehe 27 mwezi huu wa kwanza mwaka 2023, wimbo ambao unafahamika kwa jina la Inauma, dropisha comment yako hapo chini na tutapita nayo moja kwa moja. Bana, lakini tutahakikisha baada ya msanii Aslay kudropisha track yake tunakuletea reaction kupitia Shafii TV Online. So kama ni mara yako ya kwanza unatembelea katika YouTube channel yetu, basi hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ambayo itajitokeza ili usipitwe na habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Lakini utajihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata video reaction pamoja na audio reaction ya wimbo mpya wa Aslay ambao unafahamika kwa jina la Inauma ambao utadropishwa rasmi siku ya tarehe 27 mwezi huu Januari mwaka 2023. Lakini usisahau pia kuungana nasi kupitia mitandao yetu tofauti tofauti ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat pamoja na Twitter. Ebana, tunatumia jina moja tu la Shafii the Honest. Ebana, mimi na sign out muda huu till next time. Bye bye.